Kutoka kanisa la TAG Upatanisho pale Mbarizi, lakini pia saa 3 kamili nitakuwa na mchungaji Leonard Haonga, lakini bila saa 2 kamili hiyo, lakini saa 3 kamili moja kwa moja tutakuwa tunaungana na Veronica Victor kwa ajili ya Kurunzi la Matukio. Nibaki na dakika moja tu hapa, tutakuwa tunaungana na mchungaji Mikaeli Mwanizua kutoka kanisa la TAG Upatanisho Mbarizi.
Sikizisha vishindo,
Sikizisha,
sikizisha vishindo,
ili nitoke hapa.
Sikizisha vishindo, Mungu.
Katengeneze na Mungu mama, uache uovu wako leo, akatengeneze na Mungu, usiwe nayo michanganyo. Mungu ana haja na wewe, usijihesabie haki. Neema ni ya leo, oh, usiwe nayo michanganyo. Katengeneze mama, usijihesabie haki.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wako mchungaji Mikael Zabloni Mwanizua kutoka kanisa la TAG Upatanisho lililopo Mbalizi Nsalala. Nimeleta neno la Mungu linalosema kichwa chake cha ujumbe, Yesu ufadhili. Yesu ufadhili. Tuangalie katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Tuangalie. Lakini mimi hasha, nisione fahali juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na kwa mimi kwa ulimwengu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba wa uzima, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninaliinua jina lako na kulihimidi, mfalme wa wafalme. Ninakushukuru kwa upendo na ridhaa hii ambayo Bwana umenipa kibali kuweza kulisema neno lako. Ninaomba neno lako likapate kupenya kwa kila mmoja mmoja, nami ninawaachilia wote mikononi mwako. Amen. Kama nilivyotangulia kusema, Yesu ufadhili, Yesu ufadhili. Yesu anafadhili kwa namna gani? Yesu anafadhili kwa njia gani? Tunakuja kuona kwamba Yesu anafadhili kwa namna hii, yaani kwa mambo ambayo mwanadamu yoyote hawezi kuyafanya au hakuweza kuyafanya, lakini tunaona kwamba Yesu anaingia kwenye nafasi hiyo na kuweza kusimama mbadala kwa ajili yetu. Anasimama kwa niaba yetu. Kwa hiyo mule ambamo mwanadamu aina yoyote amekwama, hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya chochote, Yesu yeye anaingilia na kuweza kusimama kwa niaba ya mtu huyo. Kwa hiyo tunaangalia katika Biblia, tunaona kwamba kwa njia ya msalaba Yesu Kristo amefadhili watu maelfu na maelfu, amefadhili na anazidi kufadhili, ameweka mlango wazi, na tunajifunza kwamba yeye ni njia, kweli na uzima, na mtu ambaye anakwenda kwake hatapotea, bali kupitia njia hiyo kweli na uzima ambayo ni Yesu pekee, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, ufadhili wa Yesu ni mzuri. Mimi naupenda binafsi na najisikia vizuri kufadhiliwa na Yesu. Hata hivi sasa ninaona maajabu makubwa, kwa kuwa Bwana ameendelea kunifadhili, amenitunza Amenipa uzima. Amekutunza pia wewe uliyemwamini, amekupa uzima. Na watu wote ambao mmefadhiliwa na Yesu, mmeona kuna mambo mengi ya ajabu ya kufadhiliwa na Yesu, na kila mmoja anaona makubwa zaidi kuliko yale ninayoyaona, na kila mmoja ametolewa kwenye eneo moja na kupelekwa kwenye eneo lingine kwa sababu mfadhili yupo. Wakati mwingine unaweza ukakuta ulikuwa unatamani kufanya jambo fulani lakini ikashindikana. Kwa neema ya Bwana ukajikuta Bwana amekupeleka kufanya. Huo ni ufadhili. Wakati mwingine unakuta ulikuwa ni mgonjwa, huwezi hata kidogo, madaktari wamekuambia umefika mwisho, lakini Yesu anakuambia huu ndo mwanzo. Yeye anaachilia uponyaji. Nataka nikwambie siku ya leo, nimekuletea mfadhili Yesu Kristo. Ninamsema kwako huyu mfadhili wa ajabu si mwingine, ni Yesu Kristo aliye hai. Yeye ni kila kitu, yeye ni msaada wa karibu, anaweza yote na yupo juu ya yote. Hakuna mfadhili mzuri kama Yesu. Akikufadhili mwanadamu ni kazi, lakini akikufadhili Yesu kila kitu kinawezekana. Nataka nikwambie mahali ulipo, Yesu yuko mahali hapo, mfadhili wa kweli yuko karibu yako, yuko mahali hapo ulipo, anataka aseme na wewe na anasema na wewe. Ndugu yangu, huyu mfadhili yeye ukimpata ni kila kitu. Huyu mfadhili huleta raha isiyokuwa ya kawaida. Jambo la kwanza ni hilo. Huyu mfadhili huleta raha isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini analeta raha isiyokuwa ya kawaida? Kwa sababu katika dunia hii hakuna jambo ambalo linaweza likakupa furaha ya kutosha. Na ndio maana katika Biblia inasema kwamba amani yangu ninawapeni. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo kwamba amani yake anaitoa kwa ajili yako, anaitoa, anawapa amani yake ili furaha iwepo, ili amani iwepo. Haijalishi umepitia vipindi gani, haijalishi unapita kwenye nyakati gani, nataka nikwambie Yesu ni yote katika yote, na yeye ni furaha ya kudumu. Ukimpata Yesu kila kitu kinakuwa sawa. Ukimpata Yesu hata maeneo ambayo ulikuwa huwezi, utaanza kuweza sasa, na unaweza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini pia tunaendelea kujifunza ya kwamba unapompata Yesu, jambo lingine, Yesu huleta nguvu. Yesu huleta nguvu. Akikufadhili Yesu unapata nguvu, unapata nguvu za mwilini, unapata nguvu za rohoni. Yesu akikufadhili. Na hapa tunaona anatoa mwaliko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 4, anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Anasema nitawaleteni ahadi kwenye mstari ule wa 4, nitawaleteni ahadi kutoka kwa Baba. Lakini ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye huleta nguvu kwa muamini. Yeye analeta nguvu kwa yeyote ambaye anakubali kufadhiliwa na yeye. Nataka nikwambie, huenda umeenda maeneo mbalimbali, umekosa wafadhili, umekosa watu ambao wataweza kukufadhili maisha yako. Nataka nikwambie Yesu ni mfadhili katika safari ya kuelekea mbinguni. Yeyote ambaye anataka kuelekea mbinguni lazima apite kwa mfadhili Yesu. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukapita. Yesu ni nguvu, Yesu ni uzima, na ndio maana anatupa msaidizi Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Si mwingine, ni Roho wa Mungu. Ndiyo zawadi ambayo anatupa Yesu Kristo. Anataka kwa nguvu hiyo tuweze kushinda dhambi, tuweze kushinda mambo yasiyofaa, tuweze kushinda ubaya, tuweze kuzipinga hila za adui kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu Kristo walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu sana. Yesu aliwaambia walipokuwa wanafadhaika, alipomwona na Petro anafadhaika, akamwambia msitoke mjini, mkae hapo mpaka mpokee nguvu. Kwa hiyo huyu mfadhili anatupa nguvu. Nguvu inayotoka kwake sio ya kawaida, na huwezi ukalinganisha na kitu kingine cha aina yoyote. Lakini pia huyu mfadhili yeye huleta Uleta uponyaji, analeta uponyaji kwa mwamini, anaachilia, akikufadhili na uponyaji unaingia kwako, unakuwa na afya hata kama ulikuwa hauna afya, unakuwa mzima hata kama ulikuwa sio mzima. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni mfadhili, ni mfadhili. Ninayeongea mbele yako mpaka sasa, na unasikia sauti hii ya kwamba pasingekuwa Yesu mimi nisingekuwepo. Nakumbuka kuna kipindi niliugua ugonjwa wa ini, madaktari waliniambia umeugua kwa hapa Mbeya haiwezekani, labda usafiri kwenda India. Nikafikiri sana itakuwaje. Wazazi wangu wakajikatia tamaa kwamba huyu mtu tumempoteza, na neno lile kwamba imeshindikana, niliposikia kwamba imeshindikana nikakata tamaa kabisa. Lakini huyu mfadhili aliniambia ya kwamba usiogope, maana nakumbuka tukatoka hospitali mpaka nyumbani, mzee wangu akiwa amepoteza matumaini kwamba mtu huyu hataishi tena, atakuwa na uzima tena. Lakini katika yote wao walikata tamaa na wakaangalia uchumi walionao, wakaona kwamba hakuna lolote. Lakini nataka nikwambie huyu Yesu yeye niliyemtambua, nikaenda kwake na kumlilia, nikasema Yesu, kama umeruhusu kuishi nitaishi, na kama sio kuishi basi nitakufa. Lakini nikajifunza neno la Mungu kwamba wanaomtumikia Mungu huwa na uzima. Ndani ya Yesu kuna uzima. Nilipoingia kwenye maombi nakumbuka ya kwamba kuna nguvu ilishuka isiyokuwa ya kawaida. Tukaenda hospitalini baada ya kuona mwilini sasa mwili umekuwa mwepesi. Nikaenda hospitalini na nilipofika huko baada ya vipimo, nilipoangalia awamu ya kwanza nilipokuwa mgonjwa, nilipoangalia hali iliyokuwepo sasa nikaona imebadilika. Kule niliona maini yanakuwa ya kijani, lakini nilipoenda hospitali baada ya maombi yale nikakuta hapana, hali ya ukijani imeondoka. Nikamuona Bwana, hakika yeye ni mfadhili, na hata hivi ninaishi kwa ajili yake. Amenipa uzima, amefadhili maisha yangu. Yamkini unapita kwenye hali ngumu, ndugu msikilizaji, unapitia mateso, wakati mwingine umekata tamaa. Nataka nikwambie mfadhili wa kweli yupo, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Haijalishi una maisha gani, haijalishi una maisha mazuri, haijalishi una maisha mabaya, wewe mwangalie Yesu. Kusudi lake yeye sio kuishi hapa. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Na najifunza kwamba duniani tu wapitaji, tunakaza mwendo. Ndugu msikilizaji, tunakaza mwendo. Haya maisha yanapita, hii safari tulio nayo inapita, kila kitu kitapita. Nataka nikwambie Yesu ni mfadhili wa kweli, anafaa. Akikufadhili Yesu I say inalipa. Akikufadhili Yesu I say inalipa. Yesu ni kila kitu, Yesu ni kila kitu. Unayechelewa, nataka nikwambie kwamba Yesu ni mzuri. Tunapoishi kwa Yesu, tuishi kana kwamba hatutaishi tena, uishi kana kwamba hutaishi tena. Na Yesu ni rafiki mzuri kuliko kawaida. Yamkini umewahi kuwa na marafiki wengi katika dunia hii, lakini haunao mpaka sasa, kwa sababu wao wanabadilika, lakini yupo Yesu asiyebadilika. Na ndio maana waimbaji wengine wanaimba tumempata asiyebadilika. Nataka nikwambie ni kweli, Yesu habadiliki, wala Yesu habadilishwi na kitu chochote. Yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu. Ambaye hujampokea Yesu, nataka nikwambie hii ni nafasi ya kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimemwona Yesu ni mzuri, nimemwona Yesu ni mzuri. Unaweza ukanifuatisha maneno haya kama unaona ya kwamba Yesu ana umuhimu kwako, ana maana kwako. Nifuatishe maneno haya kwa imani. Yesu ana umbali mahali ulipo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ee Bwana, nimetenda dhambi kwa muda mrefu. Siku hii ya leo ninakuomba Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana, leo hii mimi nakurudia. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninamleta mpendwa msikilizaji mbele zako, ambaye Bwana kwa njia ya imani Baba ameweka ufahamu wake kwako. Ninaomba Bwana ukamhudumie na kumwatamia.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi nimeomba na kuamini, amen. Lakini pia ndugu msikilizaji, yamkini ni mgonjwa au una shida fulani, naomba nikuombee na Yesu Kristo akafanye jambo katika maisha yako. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, e Bwana, sikio lako sio zito hata usiweze kusikia. Umesema ombeni lolote kwa jina lako na utatenda. Sikio lako sio zito hata usiweze kusikia, na wewe ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso na wakati wa uhitaji. Umesema ombeni pasipo kukoma. Ninamleta mtu huyu ambaye Bwana ameugua kwa muda mrefu, hana matumaini ya maisha. Baba, ukampe uzima, haijalishi anapitia changamoto gani, haijalishi anapitia magumu gani, wewe ni kila kitu, wewe ni uzima, wewe ni msaada. Baba, ninamwachilia mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini haya machache, amen. Ndiyo ndugu msikilizaji, naomba nikupe mawasiliano ili kuweza kuwasiliana. Namba yangu ya simu ni 07.